Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabia mbovu ambayo kwamba tunaizungumzia leo, ambayo kwamba si tabia yetu, ni tabia mbaya katika sehemu ya kujisaidia chooni. Cha kwanza, kuna baadhi yetu choo cha public, choo cha msikiti, iwaingia shekhe na afungi mlango.
Pumbavu, kwani hujui kubisha? Hamjafundishwa adabu? Kwani hapa ni kwako?
Wewe waja msikitini uona mlango uko wazi, ukisukuma ndio sikia, kumbavu, funga mlango. Shekhe, funga mlango, weka lock. Na tabia mbovu ingine katika choo, kuna baadhi ya watu wanavutia sigara shekhe. Mtu ametoka chooni utafikiri umeingia kampuni ya BAT ndani shekhe, hauwezi ingia, ni ile harufu iko huko ndani. Choo cha public haifai. Kwanza sigara ni haram, na wengine wapuzi kabisa wanakuja kuvutia katika misikiti. Choo ya msikiti mtu anavukia. Alafu lingine, ndugu zangu, wewe mtu ambaye kwamba una akili timamu, waingia chooni, Mwenyezi Mungu amekuruzuku mendo, umetoa bonge la mzigo huko ndani. Mwingine watoa kitu imejikunja kaa kuni shekhe, hata iteremki, kisha watoka wawacha, na ila hali kuna laini waingie waone mzigo wako pale shekhe. Si adabu shekhe, si mafundisho hata kwa nyumba zetu. Wewe mzee huwezi ingie shekhe uache maharo mke wako aje kuflashie. Wewe umekojoa mikojo ya yelo, mfanyikazi aje flash, la hasha, si adabu shekhe. Ukimaliza choo shekhe, piga maji, pengine hakuna flash, weka maji kwa mfereji, piga piga. Shekhe, kuna moja msikitini ishawacho, tulipiga ndoo sita ilikataa kuteremka shekhe. Tukauliza hii ilitoka kwa binadamu ama ni dinosaur iliingia chooni msikitini shekhe? Ndugu zangu, ukibarikiwa fanya kile ambacho kwamba unaweza, jaribu kadri uwezo. Alafu ndugu zangu, tabia ambayo kwamba si nzuri pia ni tabia baadhi yetu tukojoa kwa kusimama. Choo zetu za msikiti ndizo hizo, si shimo, pengine ni tiles. Wewe watoa tu prrrr, akipiga hapo utafikiri sprinkle machine iko ndani ya choo shekh, wasikie imepiga ukuta wote. Ndio wengie baadhi ya choo za public ni chafu zanuka, kwa sababu mkojo ni acid, ni kitu ambacho kwamba ni kibovu. Na sisi Waislamu twafundishwa hata kaa choo kikubwa cha kidogo kaa. Kuna baadhi pengine ukiwa katika msitu na unaweza jizuia, waweza jizuia pale ambapo kwamba huko mkojo, kwa sababu mkojo usplash, ukikojoa kwa kusimama ina splash kabisa. Alafu la kusikitisha pia wapata baadhi ya wengine ambao kwamba tabia mbovu, barabara za watu shekhe, watu wanapita hapa hapo, watu wamepita, unatoa jongo lako kisha una splash mbele ya watu, mpaka watoto wanapita shekhe, wanaona baba mkubwa wafanya vituko kama hizi shekhe. Enda chuo City Council, enda mahali. Na baadhi ya wengine pia ni wanawake shekhe, wapata mwanamke ameinua mguu hivi katikati ya watu shekhe, wamimina vitu zake. Si adabu ndugu zangu Waislamu. Hii ni maumbile, sote lazima tuende, lakini kuna adabu zile za kwenda choo. Adabu zetu Islamu kwenda choo, kwanza ingia na mkono, mguu wa kushoto ndani ya choo. Na unapokuwa ndani ya choo shekhe, tuache story huko ndani. Mtu yuko chooni shekhe, ana chat huko, anapiga simu, yuko choo, niko chooni. La hasha, si adabu shekhe, si adabu. Na unapomaliza haja yako jisafishe vizuri, nawa mkono ukitoka nje, na hakikisha yale ambayo kwamba umeacha chooni umeyamaliza yote, umeyateremsha ndugu zangu Waislamu. Na utoke choo na mkono wa kulia ama mguu wa kulia na useme ghufranak. Ndio mafundisho yetu ndugu zangu. Tuacheni tabia ambazo kwamba si tabia zetu, tabia ambazo kwamba zaudhi, tabia ambazo kwamba si za Kiislamu ndugu zangu Waislamu. Tushikamane na tabia ambazo kwamba ni mwenendo mzuri, ndio tuwe miongoni mwa ambao kwamba wanafaulu fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.